Kuna mambo ya kutuarifu.
Asante sana Mary Mgawe katika swala hili la burudani. Basi tuangalie katika masuala ya burudani hii leo ambapo mtangazaji niko hapa, lakini moja kwa moja nataka kupeleka nchini Tanzania tukutane na mwanamuziki Ibrahim Ayub almaarufu Country Wizzy au Country Boy. Kijana huyo ametoa vibao mbalimbali kama vile Watoto akiwa na Harmonize, Wanaona Haya akiwa na Khaligraph Jones, Gonga akiwa na YJ Kiboko na vinginevyo. Na hivi karibuni ametoa kibao na J Mo kitwacho Way Back ambacho kinafanya vizuri huko nchini Tanzania. Basi tutaungana naye moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Wizzy, Country Wizzy, Country Boy, karibu sana Sauti America.
Yeah. Asante sana, thank you so much. I appreciate.
Bila shaka, hebu tuambie basi kwamba kwanza kabisa umefanya kazi nzuri, hongera kwa kazi hii, lakini hebu tuambie pengine unadhani ni kwa nini muziki huu au ngoma hii ya sasa imepokelewa vizuri zaidi tofauti na nyimbo zako nyingine?
Yeah. Hello.
Country Wizzy, unanipata? Mimi nakusikia.
Yeah, nakupata. Sorry.
Sawa. Basi endelea, utuambie tu kwamba unafikiri kwa nini wimbo huu uliofanya hivi sasa unafanya vizuri sana pengine kuliko nyimbo zako nyingine.
Yeah. Kwanza kabisa nadhani ni kutokana na idea, theme yenyewe ya wimbo. Wimbo unaongelea maisha ambayo sisi kama vijana wa Kitanzania tumekuwa tukiyapitia. Maisha yetu ya Tanzania ni maisha ambayo tunaishi kwenye kipato cha chini sana, wengi tunapitia, tumekuwa katika maisha magumu. Kwa hiyo kuna muda watu tumekuwa tukila mlo mmoja kwa siku, lakini tumekuwa tukiishi bila kukata tamaa na mpaka maisha yanakuja kubadilika kwa sababu ya kufanya kazi na kujituma. So hii ni nyimbo ya inspiration, lakini it's a powerful song, inawaamsha watu ambao wasihisi matatizo ndo chanzo cha wao kukwama au kukatisha maisha yao. Kuna vijana wengi wanakuwa na depression, wanajiua, umeelewa? Tunapoteza vijana wengi kwa sababu ya majukumu ambao wanayapitia, wanakuwa wanachoka, so wanaona like wanajihisi wako alone. Kwa hiyo nimejaribu kudeliver a message kwa vijana wenzangu, hususan kwa sababu vijana ndio taifa la kesho, kuambia like you're not alone. Hata mtu shida tulikotokea hapo, usinione mimi nimekuwa Country Wizzy, nimeshapitia matatizo, lakini I never gave up. Nimekuwa nikiamini katika hiki ambacho nakifanya, so na wao pia waendelee kuamini kwamba hawako peke yao, lakini waendelee kufanya kazi. There is a day watasahau kila kitu na wataishi maisha ya furaha. So that was the point, na majority watu wengi wameipokea kwa sababu ndio maisha ya ukweli. Umenielewa bwana, ni sio nyimbo tu ya kupati. Kwa hiyo nadhani hiyo iliweza ku connect na watu wengi kwa muda mfupi sana. It was just 2 hours na nyimbo ikawa on trending everywhere.
Pengine hilo ndio jambo kubwa, umeconnect na maisha ya watu, lakini pengine pia waambie washabiki wako kilichokupelekea pengine kufanya kazi na J Mo ni nini hasa wakati huu?
J Mo ni one of the best rappers ambao mimi wakati niko mdogo nilikuwa namsikiliza, lakini mimi niko inspired na Albert Mangwair na ambaye amefariki RIP, lakini Ngwair alikuwa na ukaribu sana na J Mo. So hawa watu walikuwa na combination moja nzuri sana ambayo kikweli, kwa hiyo nilichoamua kufanya nikasema like okay, mimi naweza nikaendelea kufanya kitu ambacho pengine Ngwair alikuwa anakifanya na J Mo. So nikamtafuta J Mo kwa ajili ya kutaka kutimiza ile lengo langu la mimi kuonekana naweza nikafanya kama Albert Mangwair, sababu nimekuwa inspired naye na wengi wamekuwa wakinifananisha wakisema like pengine pengo la Ngwair Country Wizzy na hizo elements kidogo za Ngwair. Kwa hiyo nikasema namtafutie nyimbo J Mo ambayo ita fit in, lakini itakuwa ni ya kisasa, lakini pia itampa comfort zone ya yeye kuongelea vitu vyake vya nyuma na vya sasa.
Bila shaka Mangwair atakumbukwa sana katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini hivi sasa tuambie kidogo kuhusu muziki huu hivi sasa wa mapiano. Watu wengi sana wanafanya mapiano, pengine wewe unaonaje mtazamo wako, na je, unataka kuelekea huko pia kama wengine wanavyofanya hivi sasa?
Yeah. Huwezi kukataa mziki unavyokwenda. Mziki unabadilika kila siku, unakuwa, lakini haimaanishi kwamba ni mziki mbaya. Ni mziki ambao tunaita trendy music, unajua ni mziki ambao unapita, lakini kwa wanaofanya, wanaobahatika waendelee kufanya, lakini kwangu mimi siwezi kufanya kwa sababu mimi tayari nimejitengenezea misingi ya miziki yangu ambayo naijua nimeiandaa kwa muda mrefu na style zangu na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakinipokea na culture ya hip hop.
ipo kila siku. Hip hop is about lifestyle, is about maisha kila siku. Kwa hiyo naweza nikaimbia chochote, naweza nikaelezea story yoyote, umeelewa bwana. Lakini amapiano ni muziki ambao unaweza ukafanya vizuri kwa sasa, lakini utabadilika tu, sababu amapiano ni muziki ya South Africa ambayo ilianzia kwenye kwaito, wakawa wana fuse, wana fuse mpaka wamepata mapiano. So mimi kidogo hiyo trend imenipita, lakini naamini wanaofanya waendelee kufanya because muziki ni biashara, hauna limits, muziki hauna mipaka hata kidogo. Ila kwangu mimi nadhani nina miziki mingine bora zaidi. Wakati wao wanafanya mapiano, mimi naendelea kufanya hizi nyimbo. Ndio maana ngoma kama ya Way Back imeweza kupata nafasi kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanapata vibe tu ya miziki yenye makelele mengi, kwa sababu amapiano is all about instrument.
Sawa, Country Boy. Muda wetu sio mwingi sana. Mwisho kabisa, watarajie nini kutoka kwako wewe? Kutakuwa na kazi zaidi na Jmo ama nini unawaambia washabiki wako?
Yeah, tuna projects mimi na Jmo kama nne tumeshafanya, so get ready. Tunaweza tukaja na EP, lakini pia Way Back official video inatoka kesho, so be ready. Itapatikana kwenye all digital platforms. People can subscribe and follow me on my social medias. Everything is Country Wizzy.
Country Wizzy au Country Boy kutoka nchini Tanzania, nakushukuru sana kuzungumza na Sauti America. Kila la heri kwenye video hii ambayo nasikia pengine tutaona vitu kutoka Afrika Kusini pengine na Tanzania. Basi natumaini
Nimefanya sehemu tatu actually. Video nimefanya Austria, Vienna, nimefanya South Africa, Johannesburg na nimefanya Cape Town.
Bila shaka basi nafikiri ni jambo zuri sana. Kila la heri kwenye nyimbo yako mpya inayokuja na EP, watu wataendelea kusubiri. Kila la heri Country Boy, asante sana kuzungumza na Sauti America.
Asante sana. Asante sana.
Asante.